Acha niseme mawili alafu nitaita mama wa education, nitaita Ngeno wa education, alafu Ryan akuje, alafu nani atumalizie. Kwanza wacha niseme hivi. Wacha niseme sisi tunataka kuishi kwa amani. Mimi nimekuja Malava hii ili tutembee pamoja. Watu ya Malava mnafurahi vile tunafanya kazi pamoja? Mnasema tuende mbele ama tuende nyuma? Hata wakati mnaenda kuchagua viongozi, nyinyi mchague viongozi kupitia taratibu, muangalie, mpeane kiongozi ambaye atasaidia watu ya Malava. Tarehe 4 waziri wa stima. Na mimi nauliza MCS wote wakuja hapa na chiefs. MCS na chiefs wa Malava hapa. Waziri anakuja hapa. Sitima iende kwa wananchi wale wako na nyumba ya nyasi ama permanent. Wapi MCS wa hapa na chiefs? Mnasikia? Sasa sikizeni. Nataka msikie hivi. Hawa ndio viongozi wa Malava kwa sasa. These are leaders and we must respect these leaders. Mimi nawauliza tu kwa njia ya unyenyekevu, waziri akija hapa muweke mkutano katikati. Lakini stima tumesema iende kwa mwananchi anayekuwa na nyumba ya nyasi ama nyumba ya mabati awekewe stima. Watu wa Malava tuko sawa sawa? Waziri anakuja hapa tarehe 4, Opiyo Wandayi. Na hiyo stima ya Malava last mile iende kwa wamama, wazee, hata wachane wasipakuliwe. Nyinyi mnafurahi watu wa Malava waweke stima kwa manyumba? Na tunafanya hivyo tukijua kwamba mnaenda kuchagua mbunge. Mnataka tuwasaidie ama tusiwasaidie? Mimi ya pili, stima isije ikaenda kwa manyumba ya matajiri peke yake. Si ndio? Wandayi akikuja mtafute nyumba ya ule mama hata hana bwana, muende muhakishe hapo stima apate. Sio ni mzuri? Na nyinyi mnaheshimu viongozi hawa chiefs, mheshimu MCS. Hawa ndio viongozi wa sasa, na mimi nawashukuru. Asanteni, mpokee, mkae chini, mjue atakuja wapi kwa ward gani, alafu tukae pamoja. Ya, asanteni sana viongozi. Ya mwisho, wacha niseme maneno ya taifa kwamba tukiishi kama Wakenya, hiyo ndio taifa tunataka kuishi. Wewe ambaye pesa yako ni ya kupanga maandamano, watu ya Malava wanakuambia shetani ashindwe, ashindwe asishindwe. Tunataka ukiwa na pesa letea watu hapa Malava, ulete kwa bodaboda, ulete kwa maendeleo ya kina mama. Hiyo ni sawa ama si sawa? Ulete kanisa, hiyo ni pesa inaenda mahali mzuri. Wewe ambaye mnajua ule aliyekuwa deputy president hajawahi kuja hapa Matsakha kujenga toilet. Mmewahi kumuona hapa? Anaweza kuzungumzia watu ya Malava? Huyo ni mtu mkashifu, mtu hana heshima. Na Waluhya wanasema riswa, mzeme aende asiende. Tunataka watu waheshimiwe. Jambo la pili ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba wakati viongozi wanazungumza maneno wasizidishe mambo ya ukabila kwa mambo yao. Isipokuwa watu ya Malava kumpigia William Ruto kura, yeye angeshinda kuwa rais. Si ni watu ya Malava ndio walifanya akashinda? Ya, hii jamii ya Kabras ni jamii wangwana, jamii wanapenda amani. Na hiyo amani we wanted to extend to you. Mkiona nafanya bidii, vijana wafaulu, wamama wafaulu, shule zifaulu. Tunapeleka basi tarehe 18 Samisi, tumenapeleka kwa sababu watoto wainuke. Hiyo ni sawa si sawa? Wale wanaendesha matusi mkiwapata hapa muambie wawache matusi wawapatie development. Si mtawaeleza hawa? Si mnajua watu ya matusi? Si wakitembea umumu mtaeleza hawa hamtaki matusi, mnataka development. Nataka kusikia kutoka kwenu. Mimi nauliza, wakikuja hapa mtataka kuambia hawa namna gani? Mnataka development ama matusi? Mtataka kuchagua kiongozi ambaye ako developed oriented kwa kichwa ama mwenye anaroboka?
Si yule hapo oriented kwa kichwa, anafikiria Malava kwanza, anafikiria Wakabarasi kwanza kabla haijakuwa Kakamega. Wangapi wanasema tuungane na tufanye maendeleo hapa Malava? Malava oye! Nyinyi mnafurahi kukaribisha wageni. Tumefanya vizuri kusaidia vijana ama mbaya? Tumefanya vizuri. Tuendelee kuja Malava kila siku. Hata mnataka tulale huku? Tulale wapi? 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 Nilala hapa? Mtanipatia bibi mwingine wa pili, na niko na kutoka Kabarasi hapa, mnataka niongeze mwingine hata tatu? Wangapi wanasema Farouk atusaidie hapa Malava, tutembee pamoja? Sasa wacha niite Ng'eno aseme jambo, alafu wacha niite PS wetu aje hapa aseme. Alafu kabla hajasema